El Nino nchini inazidi kutanda miongoni mwa Wakenya, ikidaiwa kuwa serikali huenda haijaweka mikakati kabambe kupambana na majanga yanayotokana na mvua hiyo ambayo inatarajiwa maeneo mbalimbali nchini kuanzia mwezi ujao. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akitangaza kuwa serikali itafanya kikao na maandalizi ama cha maandalizi wiki kesho licha ya baadhi ya maeneo kushuhudia mvua, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moige William.
Hili ni eneo la Perkerra, kaunti ya Baringo. Wakulima wa mahindi na mazao mengine wakifanya jitihada ya kuanika mazao waliovuna, ila wana hofu ya kuharibika kwa mazao hayo.
Hasa kwa kuwanja mahali tunaanikia mahindi, ikinyesha mahindi naloa maji.
Kuna upungufu kubwa sana ya mahali pa kukausha hii mbegu. Can you imagine katika this century wakulima wanakausha kwa chini?
Wakulima hao wakisema hawana pa kuanika mahindi, huku mvua ya El Nino ikiwa imeanza kushuhudiwa maeneo tofauti tofauti.
Kuna post harvest losses mingi, na unajua mkulima akishafika hapa hastahili kupoteza, kwa sababu hii ni mbegu na hii ndio mbegu Wakenya wanangoja.
Tungeundiwa mahali tunaanikia mahindi, tungekuwa hata na afueni. Tena hatuna mahali tunaenda weka mahindi. Saa ile mahindi imekauka, tungepata kashedi ile tunabeba tunatupanga hapo kitambo isheliwe, ingekuwa afadhali.
Aidha, kaunti kadhaa zimekuwa zikiripoti maandalizi yao katika kushughulikia na kupambana na masuala yoyote yatakayoibuka wakati taifa litashuhudia mvua ya El Nino.
We experienced El Nino rains between September and January 2024. We invite you to work with us as we set up and implement measures to prevent possible tragedies.
Hayo yakijiri, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali itatoa taarifa ya maandalizi ya mvua hiyo.
Next week, I'll be convening the National Emergency Response Committee that I chair with all government agencies, development partners, the Red Cross, international organizations, and all other stakeholders to discuss our preparedness for the expected El Nino rains.
Mwigi William, TV47.